Thamani kama alivyokupa wewe. Mpe Mungu thamani kama alivyokupa wewe. Hapo vipi? Na uzuri tuna wageni wengi, si ndio? Kuna wageni? Sawa. Mpe Mungu thamani kama alivyokupa wewe. Thamani, Mungu ametuthamini sana visivyoweza kutamkika wala kuelezeka. Na maandiko haya tunakwenda kuyasoma yanakwenda kuonesha kwamba Mungu ametupa thamani kubwa. Sawa? Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwake. Thamani ya kwanza, Mungu amekufanya wewe kuwa mzaliwa wa kwanza kwake. Mzaliwa wa kwanza kwake. Yaani hajaona mwingine ila ni wewe peke yake. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Tunajifunza taratibu taratibu kwa sababu kila mmoja anapaswa kuelewa kwamba Mungu amemthamini kwa kiwango gani. Sasa tumeanza kuwa na baridi eh? Dunia msikii. Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa kwanza. Sawa sawa jamani? Naomba nikuulize swali. Ndio umepata mtoto wako wa kwanza kwenye maisha yako. Huyo mtoto anakuweje? Uwe mkweli. Anakuweje? Mtoto wako wa kwanza anakuweje? Unampenda? Ni kweli sio kweli? Akichezea bakuli, akija mtu akiwa anamkwalua kwalua. Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Mungu amekufanya wewe kuwa mzaliwa wa kwanza. Yamkini andiko lisiende moja kwa moja kukulenga wewe, lakini likalenga kizazi fulani, lakini maana yake inakuja kukulenga wewe. Mtoto wa kwanza ana nguvu sana. Na kama mmesoma Biblia vizuri, kipindi cha zamani Mungu alikuwa anashughulika sana uzaliwa wa kwanza, si ndio jamani? Kitabu cha Kutoka, sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza, wa pili. Kutoka sura yake ya 4 mstari wa pili. Bwana akamwambia, anzia mstari wa kwanza ndio utapata picha nzuri. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana wanasema Bwana hatatuokoa. Hiki ni kizazi ambacho Mungu alijiwakilisha yeye akiwatambua kama uzao wa kwanza. Mnakumbuka? Mnakumbuka vizuri? Hiki kizazi kilikuwa na mtindo wa maisha yake na mwenendo wake na utaratibu wake. Sawa jamani? Kwa hiyo Mungu alipokuwa ameamua kusafiri nacho, kwenda nacho, katika maisha ya kila siku alikuwa anawatambua kama uzaliwa wa kwanza. Ndio maana unatakiwa umpe Mungu nafasi. Mungu amekupa nafasi, amekupa thamani, na wewe mpe. Hivi kuna maisha haya, mtu akikuheshimu akakuthamini, na wewe unafanyaje? Si ni kweli? Kwa hiyo lazima umpe heshima ya kutosha. Huo mstari Luka soma 22. Si una Biblia yako hapo? Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu, mimi mzaliwa wa kwanza wangu. Sasa jamani, Mungu anapomwagiza Musa kwenda kutumika, kwenda fai au kuwatoa wana katika utumwa, lakini ilibidi Farao apate message, apate ujumbe kwamba Israeli ni mzaliwa wa kwanza wangu kama ulivyo wewe hapo. Haleluya. Sasa uko tayari kumpa thamani Mungu wako aliyekupa nafasi ya kwanza kwenye moyo wake? Uko tayari kumpa nafasi na kumthamini Mungu wako aliyekufanya na aliyekuumba? Maana yake ni nini basi? Maana yake ni kwamba uishipo duniani unamtegemea nani? Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unaposema huyu Mungu ni baba, maana yake unajua hakuna baba ambaye sio mzazi. Maana yake ni mzazi, si ndio? Ni nani? Ni mzazi. Maana yake Mungu ametuzaa kwa neno na kwa uwezo wake. Mungu ametuzaa kwa neno na kwa uwezo wake. Kumpe Mungu thamani kama alivyokupa nini? Thamani. Mungu anakuthamini sana. Mwambie mwenzako Mungu anakuthamini sana na anakupenda sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na ili ujue kwamba Mungu anakuthamini, thamani ya kwanza ya kujua anayekuthamini lazima akupende. Thamani ya kwanza ya kujua anayekuthamini lazima akupende. Ni kweli kweli? Anayekuthamini, ukisikia mtu anasema nakuthamini, lazima akupende. Asipokupenda maana yake akuthamini. Maana yake yuko tayari kuingia gharama, kuhatarisha vinavyotakiwa kuhatarisha ili wewe uwe salama. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo anayekuthamini lazima, ndio maana katika maandiko anasema nawapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo Mungu anakupenda. Sema napendwa na Mungu. Tafsiri ya upendo ni kumtoa mtu, yani anayempenda mtu maana yake yuko tayari kumtoa kwenye shida, yuko tayari kumtoa kwenye tabu, yuko tayari kumuonesha njia, yuko tayari kumwelekeza yampasayo kuyatenda. Kwa Mungu anatupenda kwa sababu anatuthamini, na unapendwa na Mungu. Maana yake yuko tayari kukuongoza, kukusafirisha na kukupeleka salama. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Hivi ukisikia mtu anasema anakupenda, Unaanza kupata picha gani kwenye akili? Maana yake yuko tayari kufa kwa ajili yako. Lakini Yesu, ukiona thamani aliyotupenda, Mungu alipomtoa Yesu, Yesu alikuwa radhi kufa kwa ajili yetu. Ndio maana ya upendo. Unapendwa na Mungu.
Amina.
Unapendwa na Mungu. Unapendwa na Mungu. Sawa sawa jamani. Na Mungu yuko tayari kufanya chochote kwa anaowapenda. Ndio maana anatulinda, anatuongoza, anatushindia. Lakini upendo huu usitafsirike vibaya, usitafsiri vibaya. Ukasema kwa sababu mimi Mungu ananipenda, basi nitashinda ndani, nitalala, alafu nitaendelea kula. Hapana. Utakuwa umetafsiri upendo vibaya. Upendo unaopendwa haukunyimi wajibu wako, kwamba natakiwa niwajibike. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Upendo ambao Mungu ametupenda, tunapaswa sisi tufanyaje? Yatupasayo kuwajibika kwayo tufanyaje? Tuwajibike. Hapo vipi? Nani ameanza kunielewa leo kidogo? Umeanza kunielewa? Mwenzako, mbona amina zimekuwa ndogo? Umeanza kuelewa? Unajua kuna mtu anaweza kusema mimi ananipenda, lakini wajibu asifanyaje? Asifanye. Usipofanya wajibu wako, manake ule upendo hauwezi kuwepo, kwa sababu wapaswa kufanya wajibu wako ili upendo uendelee. Kitabu cha Yohana 3:16 inasema hivi: tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanyaje? Bali awe na uzima wa milele. Tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huu ulimwengu ambao tunaishi sisi, ndio? Ili kila mtu amwaminie asifanyaje? Bali awe na nini? Na milele. Huyu aliyependwa, Mungu aliutimiliza upendo kwa kumtoa mwanae wa pekee. Sasa sharti ambalo alituachia sisi ni kumwamini huyo mtoto. Na lengo la kumwamini Yesu ni ili huyo mtu anayemwamini asipotee. Amen. Maana asiyemwamini Yesu atapotea. Anayemwamini Yesu, ndio maana hapo nimesema kwamba hakuna upendo usiokuwa na nini? Na utaratibu. Kwa hiyo Mungu alipoupenda ulimwengu, maana ulimwengu ulikuwa katika taabu, shida na mahangaiko. Baada ya hapo akamleta nani? Yesu Kristo. Akatuachia jukumu moja, sisi tumwamini nani? Yesu. Si mnamwamini? Mnampenda? Haleluya. Na ieleweke vyema, kila safari ina kiongozi. Ina nini? Na kila jamii au nyumba au kikundi kuna kiongozi.